Karibuni tena, we kama uko mpya hapa karibu, kama uko zamani karibu pia, na kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe. Kwa jina naitwa Bariki, nimesahau kujitambulisha jamani. Kwa wageni wasionijua naitwa Bariki, na hakikisha una subscribe ili uweze kuendelea kupata video zangu nyingine na vitu vingine. Na leo tunakuja kuongelea hormone balance. Okay, nishaongea kuhusu chunusi, kwa nini chunusi zako haziponi kwenye ile video yangu ya kwa nini chunusi zako haziponi. Na hiyo video kama hujaangalia ni muhimu sana, unapaswa uiangalie, lakini video ilikuwa ni kwa ujumla. Lakini kuna watu wengine wanapata chunusi zao kwa homoni, kwamba homoni zako ndani haziko kwenye balance. Na hii hapa ni muhimu sana kwa sababu kuanzia miaka 20 na kuendelea mtu ndivyo unapata hizo chunusi muda mwingine, au ukiwa una bale. Na hizo chunusi haziwezi kupona hivi hivi, unaweza kutafuta kila dawa, ukapaka kila mafuta, lakini usipone, zinapona zinarudi, zinapona zinarudi, zinapona zinarudi. Na hiyo ni kwa sababu homoni zako haziko kwenye balance. Na nimetafuta sana kwa Kiswahili maneno haya kwa Kiingereza kuyatafakari kwa Kiswahili nimeshindwa kwa sababu sijui kwa Kiswahili hatuna maneno haya, sijui. Okay, ni kwamba pale wewe kwa mfano homoni zako haziko kwenye balance ni kwa sababu inasababishwa na vitu vingi. Sitaingia kule kwa undani kwa sababu ninaweza usielewe kitu chochote ninachoongea. Nitaongea vitu ambavyo unaweza kufanya homoni zako za, yani ukabalance homoni zako. Okay, kila mwanamke, hasa hii ni inapata wanawake. Kila mwanamke anaingia kwenye siku zake. Na ukiwa kwenye siku zako ushaona ile, kwa mfano ile wiki ya kwanza umetoka kwenye siku zako uso wako unakuwa vizuri. Ile wiki ya pili uso wako unakuwa vizuri. Ile wiki ya tatu unakaribia kwenye siku zako chunusi zinarudi, zile chunusi zinarudi. Okay? Zinarudi zile chunusi. Ukiwa kwenye siku zako chunusi zinakuja. Na hiyo inatokana kwa sababu vyakula tunavyokula. Tunarudi pale pale kwamba utavuna kile ulichopanda. Tunarudi pale pale kwamba unapashwa ule vyakula vizuri, unapashwa, unaweza kusema ah, mbona mimi nakula vyakula vizuri. Mtu mwingine anadhani kula nyama na kula wali ni vyakula vizuri. Hapana, unapashwa upunguze kula nyama. Yaani kula nyama sio vizuri. Okay, nyama watu wanasema ni tamu, mimi sijui. Wanasema ni tamu, lakini punguza kula nyama, au kama una uwezo acha kabisa kula nyama. Huwa unakula samaki, samaki ni nzuri, au kama hutaki hata kula samaki ni sawa, kula maharage, kula nini? Ya, kula mboga za majani. Na unapashwa ule mboga za majani, kula matunda, kula tunda zima zima. Nikisema zima zima usitengeneze juisi. Kama hauna uwezo kutengeneza smoothie, usitengeneze juisi muda mwingi, okay? Juisi, ukitengeneza juisi kwamba una, kwa mfano chenza au embe, embe unalila lile zima zima embe, lakini ukitengeneza juisi utachuja vile mabaki ya embe utayachuja. Hayo mabaki ndo fiber, ndo yanaingia tumboni, ndo yanasaidia utumbo kufanya kazi, unasaidia vitu kufanya kazi kwenye tumbo. Kwa hiyo ukichuja unakuwa umetupa virutubisho vingi. Kwa hiyo ni afadhali kula tunda hivyo hivyo, kula, yani unapaswa ule nusu kilo ya matunda na mboga za majani kwa siku kama unataka kuwa na afya nzuri. Mimi siwezi kujisemea kwamba nakula nusu kilo kwa siku, hapana. Kuna saa nyingine unaweza kula hivyo, kuna saa nyingine siwezi kula hivyo, kuna saa nyingine sili kama hivi ninavyoongea, na sisi ni binadamu. Lakini hakikisha afadhali mara tatu kwa wiki unakula chakula kizuri, unakula mboga za majani kwa wingi, unakunywa maji kwa wingi, unakula vyakula, punguza kula kama unakula chapati, kama unakula mandazi, punguza kwa sababu hivyo ni vyakula ambavyo vinakuja tena kuleta matatizo. Na punguza kula, hii nishasema, punguza kunywa maziwa kama unakunywa maziwa, okay. Kama una homoni haziko kwenye balance, kwanza punguza maziwa, toa maziwa kabisa, acha kula cheese, acha kula ice cream. Kitu kingine, toa sukari. Nikisema sukari, unajua sukari? Yeah. Okay, unaweza kusema huwezi kuacha sukari. Mimi nilikuwa nasema siwezi kuacha sukari, lakini nimeacha sukari. Like, sio vigumu, ni kwamba wewe unapaswa uamue. Mimi hapa kila mtu kwenye familia yangu alikuwa anajua Bariki anapenda sukari, anapenda kula vitu vya sukari. Nilikuwa nakunywa sukari vizuri tu, na muda mwingi nilikuwa na ni mwili wangu ulikuwa uko vizuri. Yaani ukiacha sukari kuna vitu vingi unavyojisikia mwilini umekuwa vizuri. Okay, ni hii nishaisema kwamba mimi nilivyokuwa natumia sukari nilikuwa naumia tumbo, nikija kuja kwenye siku zangu naumia tumbo. Lakini sasa hivi siumii, na hiyo ni kwa sababu ya sukari. Nilipoacha sukari, ukiacha sukari unakula matunda kwa wingi, okay? Tengeneza matunda, acha kwenye friji, kula kwa wingi, tengeneza smoothie, vitu kama hivyo. Na kitu kingine ambacho watu wengi wanafanya hivi, wanaacha sukari, wanaacha vitu vya maziwa, sijui wanakula vizuri, hawali vyakula vibaya vibaya, lakini wanasahau kwamba kuna kitu kinaitwa stress.
Okay, unasahau kwamba kuna kitu kinaitwa stress, kuna kitu kinaitwa stress ambacho kinaweza kikakuharibia maisha yako yote. Ni kwamba stress ni kitu ambacho sio kizuri. Kama una stress sasa hivi, nikisema stress unaweza kusema ah, mi stress, lakini kama una familia, kama una biashara zako, kama una nini, unapata stress kutokana na hivyo vitu. Unaweza kupata stress kutokana kwa mume wako, kwa boyfriend wako, sababu mnagombana, mnafanya nini. Na siku zote ukiona kitu sio kizuri kwa afya yako, usikae kugombania, like ondoka, kwa sababu unapaswa ujali afya yako. Ukiugua, ukipata matatizo, wewe hapo ndo utateseka, sio ule mtu ambao uko unagombana naye. Na hivyo hivyo stress inaweza kutokana na wivu. Unamwonea wivu mtu fulani, unafanya biashara unamwonea wivu mtu fulani. Kwa hiyo mtu anaweza kukwambia mimi sina stress, lakini kila mtu ana stress. Kwa hiyo ukipata stress, stress inatengeneza homoni mbaya ambazo zinakuja kutokezea kwenye uso. Kwa hiyo hakikisha acha stress. Stress yani, okay, unaweza kuachaje stress? Yani okay, kwa watu wengine ni vigumu, lakini kwa mfano nenda nje utembee kwenye miti, kwenye majani, fanya vile vitu ambavyo unapenda ukitaka kuacha stress. Kaa na wale marafiki ambao wanaona au marafiki wananipa furaha, usio wale marafiki wanaokupa stress. Sio rafiki anayekuja, ona nimenunua hiki kitu fulani, ona sasa wewe kwenye moyo wako unasema, mimi hiki nitakipata lini, hiki nitafanya nini? Yani stress ni ile kitu ambacho unakaa kwenye moyo wako unafikiria, moyo wako unadunda nini nini. Hiyo ndo stress. Hicho ndo kitu ambacho kinakufanya chunusi zako zinarudi muda mwingi. Na kitu kingine ni usingizi. Watu wengi hawapati usingizi wa kutosha, watu wengine hawapumziki vya kutosha. Na hakikisha unalala kuanzia masaa 6 na juu, yani jiwekee ratiba kwamba saa 5 za usiku au saa 4 za usiku nalala, naamka saa fulani. Ni simple, na ukishajiwekea hivyo ratiba, mwili wako unazoea kulala. Na mwili wako ukilala vizuri, ukapumzika, ni unasaidia kwamba unafanya kazi vizuri, unapumzika na homoni zako zinakuwa kwenye balance. Kwa hiyo hakikisha unalala vizuri, hakikisha unapunguza stress, kulala na kupunguza stress. Nimesema unaweza kula vizuri, unaweza kufanya nini, lakini usipolala unakuwa kupunguza stress. Mimi hapo huwa muda mwingi naona watu, kwa mfano unaweza kuwa nimeenda kazini, yeah, na mtu mwingine anasema, bali unaonekana upo fresh. Mtu akwambia na hujapaka makeup au hujafanya nini. Na hiyo ni kwa sababu unakuwa umelala vizuri, unakuwa una stress. Okay, sisemi kwenye maisha hamna stress, lakini unapashwa ujue jinsi ya kufanya stress zako. Kila mtu ana stress, kila mtu ana matatizo, lakini jua kwamba kama una watoto, jua watoto wangu nitawalaza saa ngapi kama wanaenda shule, panga ule muda wao. Kama wanaenda shule, watoto wako wanasoma shule ni wadogo, wapangie muda saa 2 za usiku mnalala, ili wewe uwe na kale kamuda kadogo ka kurelax. Fanya yoga, yani au weka mziki mzuri, weka mziki ambao unatuliza mawazo, unasikiliza, au fanyaje, yani fanya vile vitu ambavyo unapenda. Mimi hapa nyumbani nina maua, ninatengeneza maua yangu vizuri, ninaenda nje natembea, au yani ufanye vile vitu ambavyo vina keep busy, ambavyo vinakufanya moyo wako unakuwa na furaha na amani. Okay? Yani stress ni kitu ambacho kinakukosesha amani. Kukosesha amani kwenye mwili kuna jinsi unavyokuwa unapata chunusi. Na nimesema chunusi hizo za homoni zinatoka humu na humu na hivi. Okay? Na ukifanya hivyo, ukiacha stress, ukilala vizuri na ukaanza kula vizuri, ukaacha sukari, usile vyakula ambavyo vimeshatengenezwa, usipende kula vyakula mfano hizi nini sausage. Sio nzuri. Najua kuna watu wanazipenda lakini sio nzuri sausage kwa sababu zimesagwa, zimefanya nini, na hizo nyama sio nzuri za sausage ambazo zimeshasagwa, zimeshafanya nini, zimepita kwenye process nyingi, sio nzuri sana. Kwa hiyo hakikisha kama wewe huli nyama kama mimi au kama huli hata samaki, kula mboga za majani. Kula maharage, kula sijui bilinganya, kuna mboga za majani nyingi, kula matunda, kula mapera. Mapera ni mazuri kama una homoni zako haziko kwenye balance. Kula mapera, kula machungwa, kula carrot. Carrot zina vitamin. Ukiwa una hormone balance unapaswa ule na vitamin A na vitamin B na vitamin nyingi. Kwa hiyo kula karoti zina vitamin za kutosha. Kula machungwa, nimesema kula mapera kwa sababu mapera yana vitamin nyingi na mapera mtu hawezi kufikia mapera, like mapera. Kwa hiyo kula hivyo, kula vizuri na utaona chunusi zako zinapona. Kwanza unapaswa utibu ndani na ndo uje utibu nje, okay? Chunusi zako haziwezi zikapona kwa nje kama ndani unakula nusu kilo ya nyama, unakula kilo ya nyama kitimoto, na unakunywa soda kila siku, unakunywa energy hizi za kunywa, hapana. Hauwezi ukapona. Na punguza kunywa kahawa. Nikisema kula vizuri maana yake kunywa chai, asasa kama una hii green tea, Kunywa hiyo kwa sababu haina caffeine nyingi, yani ndani yake iko chini sana, sio kama hii haya majani ya kawaida. Kwa hiyo kunywa green tea, chukua green tea yako weka kwenye kikombe, kunywa hivyo hivyo, okay, bila kuweka sukari. Mwili wako utakuwa mzuri, utapendeza, utang'aa na kuhakikisha sio kwamba unaweza hivi ninavyosema unaweza kupona mara moja, hapana. Inaweza kuchukua miezi, mwezi mmoja, miezi miwili, na ni kulingana wewe unakuwaje. Ukizingatia kila kitu unapona, unakuwa una chunusi. Kwa hiyo vitu ambavyo tunakula vinatuathiri sana. Vyakula ni vitamu, lakini muda mwingine vyakula ndo kama nini, ndo kama sumu kwenye mwili wetu. Kwa hiyo hakikisha, nimekuja kuzungumzia hii hormone balance kwa sababu kwenye video yangu nyingine sikuweza kuiongelea vizuri. Lakini ni kwamba unapaswa uache sukari, uache vitu vyote nilivyosema. Na hivyo na kitu kingine, lakini sitaki kuingilia kwa ndani. Mtu mwingine hormone balance, kuna mwingine anayechukua dawa, vidonge vya majira au dawa za majira, uzazi wa mpango, anaweza kuchukua dawa za majira akapona chunusi kwa sababu anakuwa amepewa vidonge vile vya majira vinakuwa ni hormone balance, vina balance homoni zako. Kuna mwingine anapata vidonge vya majira ambavyo havina hormone balance, kwa hiyo unapata chunusi usoni. Kwa hiyo hakikisha kama vile hakikisha unauliza daktari wako au huyo mtu ambaye umeenda akupe dawa za majira kwamba hizi je zina hormone balance, kwamba nisipate chunusi, nisipate nini. Ya, hakikisha unauliza, unajua nini unapewa kabla hujachukua kitu. Na kuna dawa za majira nyingine zinaleta chunusi, kuna nyingine zinatibu chunusi. Kwa hiyo hakikisha unauliza vizuri kabla hujapata vitu. Kama mnataka niongelee kuhusu uzazi wa mpango, dawa za majira, mnaweza mkasema, nikwambia ni zipi ambazo zinatuliza chunusi, zipi ambazo hazitulizi chunusi. Lakini sitaki kuingilia kwa sababu mimi siwezi kuelezea vizuri. Ni afadhali mwende muone daktari kabisa awaambie ni dawa gani za majira, kama wewe unatumia dawa za majira, akupe, akuandikie ili uweze kupona chunusi, ya vitu kama hivyo. Zipo dawa za majira ambazo unaweza kufanya hivyo. Na ya ndio hivyo. Kwa hiyo hormone balance ni muhimu sana kwa sababu mimi najua mtu ukiwa na chunusi, hutaki kitu kingine, utakuwa upo, yani utakuwa upo desperate, utakuwa kila saa uko kwenye mtandao unaangalia. Hata mtu akikwambia weka mavi usoni mwako, utaweka. Mkwambia weka sijui nini, utaweka sababu unataka chunusi zako ziondoke. Lakini chunusi zako haziwezi zikaondoka ukiweka tu juu, weka tu ndani, kunywa maji kwa wingi, kula vitu nilivyosema, ngoja niache kurudia. Kwa hiyo ndio hivyo, usisahau kulike hii video na kusubscribe na kuweka maoni yako, siku nyingine tufanye video gani. Na ndio hivyo kwa leo, tutaonana kwenye video nyingine. Bye.